Moto wa Roho, moto wa Roho, moto utushukie.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Baraka kiitwacho Saa ya Ushindi, nikukaribishe tena jioni ya leo tunapoenda kuyatafakari maneno ya Mungu pamoja na ujumbe wa neno la Mungu ambao Mungu ametupa katika siku hii ya pekee, lakini pia Mungu atakuhudumia kwa njia ya maombi. Na wewe ambaye umepata kibali cha kujiunganisha na kipindi hichi, unaweza ukachukua simu yako hapo ulipo ukatuma message ama ukampigia rafiki yako mpendaye ama ndugu yako kumwambia kile kipindi cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi kimekwisha kuanza. Hiki ni kipindi kiitwacho Saa ya Ushindi kinacholetwa kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na Jumapili saa 9 kamili jioni, saa 9 kamili mchana. Mungu atakuhudumia. Uwe na uhakika jioni ya leo Mungu atakuhudumia kwa uweza wa jina lake. Wakati huu nataka nikamshukuru Mungu ili niweze kuanza pamoja nawe mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo katika nchi ya Tanzania. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya jioni ya baraka tena kupitia kipindi hiki cha leo kiitwacho Saa ya Ushindi. Mungu utawahudumia popote walipo watoto wako wanaofuatilia kipindi hiki sawa sawa na imani yake. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Mpendwa mtazamaji, hii ni Saa ya Ushindi, saa yako ya kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Usiogope, yuko Mungu aliyenituma nikuletea kipindi hiki, na jioni ya leo Mungu atakuhudumia. Leo Mungu amenipa ujumbe wa baraka kabisa unaosema hatumo miongoni mwao, hatumo miongoni mwao. Ni ujumbe mfupi ambao nitauzungumza kwa ufupi, alafu tutaingia kwenye maombi. Lakini nataka nikuhakikishie katika ujumbe huu, pendwa mnayenifuatilia popote ulipo, kuwa makini kusikiliza yale nitakayokuongoza, na nina uhakika Mungu atazungumza na nafsi yako. Na wewe ambaye unafikiri kwa namna moja ama nyingine maisha yako yamefungwa na nguvu za giza, leo unakwenda kufunguliwa. Kama ambavyo nimesema katika ujumbe huu ambao unasema hatumo miongoni mwao. Ngoja nikuonyeshe neno kutoka kitabu kile cha Mathayo mlango wa 28 mstari wa 6. Unaweza ukafungua Biblia yako hapo ulipo. Kama una Biblia yako, fungua pamoja nami kitabu cha Mathayo mlango wa 28 mstari wa 6. Neno Mungu linazungumza vizuri kabisa na linaweka bayana kwa jinsi gani sisi hatumo miongoni mwao, hatumo miongoni mwao. Neno linasema kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 6, anasema hivi: hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa, alipolazwa. Angalia, huyu ni Yesu Kristo, huyu ni Yesu Kristo zinayezungumzwa habari zake, ambazo habari hizi zinazungumzwa kuhusu yeye. Hawa ni malaika wanaotoa taarifa ya kusema hayupo hapa, hayupo hapa. Mpendwa, nataka nikwambie, mara baada ya kipindi hiki maadui zako wakikutafuta watakuja kusema kwa taarifa za midomo yao ya kwamba huyu mtu hayupo tena katika himaya yetu, huyu mtu hayupo tena katikati yetu, huyu mtu hatumwezi tena kuanzia leo. Nataka nikuhakikishie mpendwa mtazamaji wangu unaifuatilia kipindi hiki, uwe na uhakika mkono wa Mungu leo utakuhudumia kwa namna ambavyo hukutegemea, kwa namna ambavyo hukutegemea. Neno tulilolisoma linasema hayupo hapa, hayupo mahali hapa. Tazameni mahali alipokuwa amelazwa. Yesu alikuwa amekufa, lakini maandiko anasema mara baada ya siku tatu alifufuka. Maana yake sio mfu tena, bali yuko hai, yu aishi tena kama ambavyo aliwaambia. Na ndio maana nimekuja kuambia mpendwa, sisi tuliookoka, sisi tuliomjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hatumo miongoni mwao waliokufa, hatumo miongoni mwao waliokata tamaa, hatumo miongoni mwao ambao maisha yao yameharibiwa na nguvu za giza. Kama waliharibu maisha yako kwa kutumia nguvu za giza, sio leo, sio mara baada ya kipindi hiki. Kwa nini? Hautakuwa tena miongoni mwao, hautakuwa tena katika himaya yao, hautakuwa tena katika miliki zao. Kitakacho kukusaidia kukutoa katika miliki ya nguvu za giza, katika miliki ya wachawi, katika miliki ya waganga, katika miliki ya wale wanaokutesa, wanaoharibu maisha yako, si kitu kingine, ni neno la Mungu. Biblia inasema neno la Mungu li hai, Tena lina nguvu hata kugawanya vitu vilivyounganishwa kwa njia yoyote, iwe kwa njia ya uchawi, iwe kwa njia ya uganga, iwe kwa njia ya namna yoyote ambayo si mapenzi ya Mungu. Chochote kilichounganishwa, Mungu anasema neno lake lina nguvu. Na jioni ya leo amenituma kukwambia ya kwamba wewe hautakuwa tena miongoni mwao wanaopata hasara. Kama ulipata hasara, nataka nikwambie mara baada ya kipindi hiki hutapata tena hasara, kwa sababu hasara inaenda kutenganishwa na wewe, huzuni inaenda kutenganishwa na wewe, kilio kinaenda kutenganishwa na wewe, masikitiko, majuto, mambo yote mabaya yanayotoka kuzimu yanaenda kutenganishwa na wewe jioni ya leo, kwa sababu Mungu amelituma neno lake, na Biblia inasema wazi kwamba neno langu halitanirudia bure, halitanirudia bure. Na ndio maana Biblia inatuonyesha malaika anawaambia wale watu walioenda katika kaburi la Yesu, anawaambia tazameni mahali alipolazwa, hayumo tena miongoni mwa wafu. Hautakuwa tena miongoni mwa watu waliokufa kiuchumi. Hautakuwa tena miongoni mwa watu waliokata tamaa na maisha. Hautakuwa tena miongoni mwa watu waliofilisika. Mpendwa, hautakuwa tena. Nataka nikwambie ni Mungu aliyenituma, ni Mungu aliyenituma. Na nguvu zake jioni ya leo zinaenda kukusaidia wewe unaifuatilia kipindi hiki. Ngoja nikuonyeshe vitu vichache. Ngoja nikuonyeshe vitu vichache. Jambo la kwanza, mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikuonyeshe mambo mawili tu, mambo mawili tu machache, haraka haraka. Jambo la kwanza, wewe ni wa Bwana. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie, ndio maana Mungu amenituma kukwambia hautakuwa tena miongoni mwao. Hautakuwa tena miongoni mwao kwa sababu wewe ni wa Bwana. Jambo hili weka katika moyo wako, lihifadhi, weka kumbukumbu. Unaweza ukaandika katika kitabu chako ama notebook yako. Andika kuanzia leo, mimi ni wa Bwana. Mimi ni wa Bwana. Pendwa, nimekuja kuambia wewe ni wa Bwana. Na ndio maana Mungu amenituma kwa gharama yote, ameamua kwa ajili ya kwako wewe unayenitazama popote ulipo, kuhakikisha leo maisha yako yanaenda kufunguliwa, kuhakikisha leo uchumi wako unaenda kufunguliwa, kuhakikisha leo ndoa yako inaenda kufunguliwa, kuhakikisha leo kizazi chako kinaenda kufunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe hautakuwa tena miongoni mwao, kwa sababu wewe ni wa Bwana. Wewe ni wa Bwana. Maisha yako yatakuwa hai katika jina la Yesu. Uchumi wako utakuwa hai katika jina la Yesu. Ndoto yako itakuwa hai katika jina la Yesu. Mipango yako itakuwa hai katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hautakuwa tena miongoni mwao waliokufa kiuchumi, miongoni mwao waliokufa kimawazo, miongoni mwao waliokufa lakini bado wanatembea. Hautakuwa tena mfu. Na ndio maana Yesu anatuonyesha mahali alipolazwa. Yamkini alilazwa pamoja na wafu, lakini yeye sio mfu tena. Yamkini alikuwa amelazwa kwenye makaburi, lakini hayupo makaburini tena. Hayumo miongoni mwao. Na sisi katika jina la Yesu, kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, jioni ya leo, wewe unaifuatilia popote ulipo, hautakuwa miongoni mwa watu waliokata tamaa, hautakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara, hautakuwa miongoni mwa watu waliofilisika, hautakuwa miongoni mwa watu walioumizwa mioyo. Kama ulioumizwa mioyo, kuanzia leo hautaumia tena katika jina la Yesu. Ipo nguvu iliyoachiliwa kwa ajili yako, na ndio maana nimekuambia wewe ni wa Bwana. Ngoja nikuonyeshe Zaburi ya 25 mstari wa 14. Tusome Zaburi ya 25 haraka haraka. Zaburi ya 25 mstari ule wa 14. Tusome. Pendwa mtazamaji wangu, kama una Biblia yako fungua kitabu cha Zaburi. Zaburi mlango wa 25 mstari ule wa 14. Maandiko yanaweka bayana kabisa, mpendwa mtazamaji wangu. Anaangalia, Biblia inasema hivi. Siri, angalia, soma pamoja nami. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Biblia inasema siri ya Bwana iko kwao wamchao, iko kwao wamchao. Ngoja nikwambie, katika maisha yangu ya huduma nimekutana na watu wengi sana, na watu wengi sana wenye changamoto za aina tofauti tofauti, na kila mtu ana masikitiko tofauti tofauti. Lakini nimegundua 90% kama wewe ni wa Bwana, kama wewe ni wa Bwana, hata kama ulihuzunika hautahuzunika tena. Hata kama ulipita kwenye mazingira magumu, hautapita tena kwenye mazingira magumu. Kwani? Kwa sababu Biblia inatuambia katika maandiko tuliyosoma kitabu cha Zaburi ya 25 mstari wa 14, anasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Inawezekana ukamwona mcha Mungu ni kama mjinga fulani. Unawezekana ukamwona mcha Mungu kama mtu uliyemweza. Inawezekana ukamwona mcha Mungu kama ni mtu uliyemzidi kitu fulani. Lakini nataka nikwambie, maandiko yanaweka wazi kwamba siri ya Bwana iko kwao wamchao. Siri ya Bwana iko kwao wamchao. Kwa hiyo mpendwa, nini maana andiko hili? Maana yake ni kwamba yamkini adui aliona amefanikiwa kukushinda kwa namna fulani, lakini wewe ni wa Bwana.
Hatakaa kuweze tena katika jina la Yesu. Na ndio maana nimekuja kukukumbusha habari ya ujumbe huu ili mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, ujue ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni wa Bwana. Wewe ni wa Bwana. Na ndio maana maandiko yanatuambia siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Atawajulisha agano lake. Ngoja nikukumbushe mpendwa mtazamaji wangu, nadhani unafahamu kwa kina kwa habari ya agano kati ya Mungu na Ibrahim. Unafahamu kwa kina kati ya agano kati ya Mungu na Isaka. Unafahamu kwa kina kati ya agano kati ya Mungu na Yakobo. Nini kilitokea? Nini kilitokea? Watu hawa walio wazao wa kizazi cha Ibrahim, walio wazao wa kizazi cha Isaka, walio wazao wa kizazi cha Yakobo, ilifika wakati walikuwa watumwa wa taifa jingine linaloitwa Misri. Nini kilitokea Misri? Nini kilitokea Misri? Neno linasema Mungu alimtuma Musa kwa sababu tu alikumbuka agano. Alikumbuka agano. Na ndio maana nimekuja kuambia wewe ni wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu siri ya Bwana, neno linasema iko kwa wamchao. Iko kwa wamchao. Inawezekana ukamwona mcha Mungu ni mjinga fulani. Inawezekana ukamwona mcha Mungu ni mtu aliyepitwa na wakati. Inawezekana ukamwona mcha Mungu ni mtu uliyemzidi. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye Mungu huwajulisha agano lake. Maana yake Mungu halisahau agano kati ya yeye na mcha Mungu wake. Na ndio maana nimekwambia mpendwa, wewe ni wa Bwana. Hautakuwa miongoni mwa watu waliosikitika. Hata kama jana ulisikitika, leo hutasikitika. Hata kama jana uliumia, leo hutaumia, kwa sababu mkono wa Mungu huko hapa kukusaidia, kukupigania. Na mtu anaweza akashangaa, huyu mtu ambaye jana tulikuwa tumemzidi kwa kila kitu, tulijua tumekandamiza maisha yake, tulijua tumefanya uchawi, tumeharibu maisha yake, lakini leo nini kimetokea? Ni kwa sababu Biblia inasema siri ya Bwana iko kwa wamchao. Mungu hufanya kazi ya kuwajulisha kila itwapo leo kwa habari ya agano lake. Kwa hiyo haijalishi jana ulimshinda, sio kana kwamba utamshinda na leo tena. Mpendwa, haijalishi jana ulifeli, leo hutafeli katika jina la Yesu. Maana jina la Bwana wa Israeli liko katikati yetu sasa kuhakikisha maisha yako yanashinda kila aina vita na changamoto unayopitia. Mpendwa, hii ni saa ya ushindi. Ngoja nikujulishe jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la kwanza nimekwambia wewe ni wa Bwana. Wewe ni wa Bwana. Hata kama jana mambo yalikuwa ni mabaya kiasi gani, hata kama kuna vitu viliendelea usivyovipenda, nataka nikwambie wewe ni wa Bwana. Usiogope. Mungu analikumbuka agano lake kati yako na yeye, kati yake na wewe. Analikumbuka vizuri. Analikumbuka vizuri. Na ndio maana nimekuja kuambia hatumo miongoni mwao, hatumo miongoni mwao. Katika kitabu cha Mika anasema usifurahi adui yangu, niangukapo chini nitasimama tena. Mimi ni wa Bwana, sio wa giza. Giza halitakaa kuniweza. Mimi ni wa Bwana, sio wa kuzimu. Kuzimu haitakaa kuniweza. Wewe ni wa Bwana, sio wa giza. Giza halitakuweza. Wachawi hawatakuweza, waganga hawatakuweza, mapepo hayatakuweza. Na jioni ya leo utathibitisha kwamba hivi vyote nilivyovitaja havitakuweza, havitakuweza. Na ndio maana nataka nikwambie jambo la pili. Jambo la pili, vunja nira za giza. Vunja nira za mpendwa mtazamaji. Jambo la pili, hakikisha unavunja nira za Bwana, nira za giza, nira za giza, kwa sababu wewe ni wa Bwana, wewe ni wa Bwana, wewe ni wa Bwana. Lazima ukishajua mimi ni wa Bwana, unahakikisha kila nira ya giza, na ndicho tutakachoenda kukifanya jioni ya leo, kuvunja vunja nira zote za giza zinazokusababisha uwe katikati yao, uwe miongoni mwao. Wewe hautakuwa miongoni mwao. Na ndio maana nimekuja kukwambia hatumo miongoni mwao. Hatumo miongoni mwao waliopata hasara, hatumo miongoni mwao walio maskini, hatumo miongoni mwao walioteswa na nguvu za giza. Kuanzia leo giza limeshindwa. Kuanzia leo mapepo yameshindwa. Kuanzia leo kuzimu imeshindwa. Kuanzia leo kila hila za adui zimeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Ngoja nikuonyeshe neno kutoka kitabu kile cha Isaya. Fungua kitabu chako, kile kitabu cha Isaya. Fungua Biblia yako. Kitabu kile cha Isaya, Isaya mlango wa 10. Isaya mlango wa 10. Neno linaweka bayana. Mlango wa 10 mstari ule wa 27. Fungua Isaya 10:27. Maandiko yanaweka vizuri kabisa. Yanaweka vizuri kabisa. Mpendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya ushindi. Uwe na uhakika ni Mungu aliyelituma kukuletea kipindi hiki cha saa ya ushindi. Neno linasema hivi katika kitabu cha Isaya mlango wa 10 mstari wa 27. Anasema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Biblia inasema wazi kabisa kwamba mzigo wake utaondoka begani. Nadhani mpendo unafahamu mizigo, unaifahamu. Iko mizigo mizito. Ukienda baadhi ya maeneo ya masoko utakuta kuna wanaume wanabeba magunia ya viazi, magunia ya bidhaa mbalimbali, magunia ya bidhaa mbalimbali. Ni kwa sababu ana uzoefu na hiyo kazi. Lakini wewe ambaye hujaweza, ukibebeshwa gunia la kilo 100 na kitu, mpendwa, utaanguka, hautaweza kutembea. Na ndio maana leo hii ukiangalia kuna baadhi ya watu wameanguka kiuchumi, wameanguka kiafya, wameanguka katika maisha yao, kwa sababu kuna vitu wamebebeshwa visivyokuwa vyako, visivyokuwa vyako, vimewalemea, vimewazidi nguvu, vimewazidi nguvu. Neno linasema katika kitabu cha Isaya, anasema mzigo wake utaondoka begani mwako. Mzigo wake. Ngoja nikusomee tena. Anasema hivi, anasema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Cha kwanza, angalia, huyu mwanadamu amebebeshwa mzigo begani, alafu amefungwa nira shingoni. Amefungwa nira shingoni, maana yake anamfuata yule anayetaka amtumikishe. Na ndio maana nimekuja kuambia mpendwa, kuanzia leo, baada ya kipindi hiki, hautakuwa tena miongoni mwa watu wanaoteseka na nguvu za giza. Hautakuwa tena miongoni mwa watu wanaoteseka na mapepo. Hautakuwa tena miongoni mwa watu wanaoteseka na uchawi. Mtu mmoja alinipigia simu kutoka Mara, akaniambia, mtumishi, kila inapofika usiku sisi tumekuwa ni watu wa kuamka asubuhi tukiwa tumeumia. Tunajiona kama vile tumechoka, lakini tunaota ndoto za kubeba mizigo mizito. Tunaota ndoto za kubeba mizigo mizito. Nikamwombea. Tangu nilipomwombea, nguvu za giza hazikumtumikisha tena. Wachawi hawakumtumikisha tena. Jioni ya leo wewe pia unaifuatia kipindi hiki, nitakuombea. Angalia, Biblia inasema nira itaharibiwa kwa kutia mafuta. Unaweza ukajiuliza, mtumishi wa Mungu, mafuta ni nini? Mafuta ni upako. Mafuta ni upako. Pendwa, mafuta ni upako. Leo tunaenda kuachilia upako kwenye shingo yako, wewe uliyefungwa na nguvu za giza kwa namna yoyote. Tunaenda kuachilia upako kwenye mabega yako, kuharibu mizigo uliyobebeshwa ya kichawi katika jina la Yesu. Umebebeshwa magonjwa, usiogope. Umebebeshwa umaskini, usiogope. Leo hautakuwa miongoni mwa wagonjwa. Leo hautakuwa miongoni mwa wale wanaoitwa maskini wa kimwili. Hautakuwa miongoni mwao. Hautakuwa miongoni mwao. Ninakuhakikishia, maana ninamjua Mungu aliyenituma. Ninamjua Mungu aliyenituma. Usiogope. Usiogope. Pendwa, hii ni saa ya ushindi. Jioni ya leo Mungu atakuhudumia. Pendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, usiogope. Yuko Mungu aliyenituma kukuletea ujumbe huu wa baraka. Kukuletea ujumbe wa baraka. Leo nira inaenda kuharibiwa katika jina la Yesu. Kila nira iliyofunga maisha yako, inayotokana na uchawi, inayotokana na nguvu za giza, katika jina la Yesu tunaenda kuharibu. Kama nira hizo zinatokana na maneno ya kichawi waliokutamkia, katika jina la Yesu tunaenda kuharibu. Na mizigo uliyobebeshwa, wewe uliyebebeshwa uvimbe kwenye mwili wako, wewe uliyebebeshwa magonjwa kwenye mwili wako, wewe uliyebebeshwa changamoto ya ndoa ya kwamba utateseka na ndoa mpaka utakapoachana na huyo mwanaume, leo hiyo changamoto inaisha. Kuna watu wamebeba ndoa, lakini ndoa zimekuwa ni mizigo mizito isiyobebeka. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya hiyo ndoa kuna vitu vimeingizwa. Kuna watu wamebeba watoto, watoto wamekuwa ni changamoto isiyoeleweka, kwa sababu ndani ya vizazi vyao giza, kuna vitu vimepandikizwa. Kuna vitu limepandikizwa. Leo katika jina la Yesu ni mwisho wa hilo tatizo unalopitia, kwa sababu hautakuwa miongoni mwao wanaoteseka, hautakuwa miongoni mwao wanaojuta, hautakuwa miongoni mwao wanaolia, hautakuwa miongoni mwao wanaohuzunika, hautakuwa miongoni mwao wanaoteseka na nguvu za giza, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi, tukashughulikie sasa kila mamlaka za nguvu za giza popote zilipo katika maisha yako leo, katika jina la Yesu zinaenda kuharibiwa. Lakini wakati huu, kabla sijaingia kwenye kuomba pamoja na wewe mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, nataka tukaangalie shuhuda watu waliofuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi na namna ambavyo mkono wa Mungu umegusa na kuyafungua maisha yao. Usiogope, jioni ya leo wewe pia Mungu atakutendea kwa mkono wake wenye nguvu. Angalia shuhuda chache ambazo nitazisoma. Shuhuda ni nyingi sana, lakini nitasoma shuhuda chache kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda. Lakini wewe pia Mungu akikutendea usiache kutuma shuhuda. Kitendo cha kutuma shuhuda maana yake unamwambia Mungu, tenda zaidi kwangu, tenda zaidi kwangu, tenda zaidi kwangu. Shuhuda ya kwanza, shuhuda ya kwanza anasema, naitwa Rose, naitwa Rose, Nilimuomba Mungu anipatie mtoto wa kiume na kweli akanipa, nimemuita Patrick. Kwa kweli Mungu ni mwema. Huyu hapa anaitwa Rose. Anasema alimuomba Mungu ampatie mtoto wa kiume na Mungu amejibu. Amepata mtoto wa kiume na amemwita jina lake mtoto wake Patrick. Rose, Mungu akubariki popote ulipo. Na mtoto wako Patrick ninambariki katika jina la Yesu. Nguvu za giza hazitamweza kwa namna yoyote. Atakuwa katika kimo na kichwa na akimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu akubariki sana Rose. Endelea kufuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi. Ushuhuda wa pili. Ushuhuda wa pili. Anasema naitwa Mary kutoka Mbeya. Namshukuru Mungu kwa kuniponya macho. Anaitwa Mary kutoka Mbeya. Mary anasema amemuomba Mungu kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi na Mungu amemponya macho yake. Macho yake. Mary, ubarikiwe sana. Mungu aliyeponya macho yako ataendelea kukutendea na mengine yote unayohitaji kupitia kipindi hiki cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi. Usiache kuendelea kujiunganisha na kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Mkono wa Mungu hautapunguka katika maisha yako. Mungu akubariki sana Mary. Endelea kufuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi. Pendwa mtazamaji wangu, pendwa mtazamaji wangu, nilikuwa nimesahau kukujulisha kwamba tuma message yako, tuma message yako sasa hivi. Tuma message yako, nataka tuingie kwenye maombi. Tuma message yako, andika simo miongoni mwao kuanzia sasa nitafanikiwa tu. Simo miongoni mwao wanaopata hasara. Simo miongoni mwao wanaoteseka na magonjwa. Tatizo lako unaandika simo miongoni mwao, alafu unamalizia na tatizo lako. Tatizo lako ni magonjwa, unasema simo miongoni mwao wanaoteseka na magonjwa. Tatizo lako ni umaskini, unasema simo miongoni mwao wanaoteseka na roho ya umaskini. Tatizo lako ni nini? Unaandika simo miongoni mwao, alafu unamalizia na hilo tatizo lako. Mungu atakutendea. Tuma kwa namba 0718 47 29 49. Lakini pia tuma kwenye namba 0749 25 22 93 25. 0749 22 93 25. Tuma sasa hivi message yako. Endelea kujiunganisha na kipindi hiki cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi. Alafu Mungu atakujibu. Wakati huu nataka tuingie kwenye maombi. Wakati huu nataka tuingie kwenye maombi. Wakati huu nataka tuingie kwenye maombi. Lakini kabla sijaingia kwenye maombi, naendelea kukumbusha mpendwa mtazamaji wangu, tuma message yako. Tuma message yako. Tuma message yako. Nataka nikuhakikishie leo hautakuwa miongoni mwao wanaoteseka na changamoto yoyote. Iwe changamoto yako ni magonjwa, iwe changamoto yako ni umaskini, iwe changamoto yako ni afya, iwe changamoto yako ni kazi, hautakuwa miongoni mwa wanaoteseka na kukosa kazi. Kipindi hiki kitakupa kazi. Uwe na uhakika mpendwa mtazamaji wangu, Mungu atakutendea yote unayoyataka jioni ya leo. Mungu atakutendea katika jina la Yesu. Wakati huu nataka tuingie kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu ninamuinua mtazamaji wangu popote alipo, ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Yoyote aliyejiunganisha na kipindi hiki anayeteseka na magonjwa, ninamtoa katikati ya watu wanaoteseka na magonjwa. Anayeteseka na umaskini, ninamtoa katikati ya watu wanaoteseka na umaskini. Anayeteseka na maradhi ya dunia, ninamtoa katikati ya dimbwi la maradhi ya ulimwengu. Anayeteseka na changamoto za uchumi, ninamtoa katika changamoto za uchumi. Anayeteseka na shida ya namna yoyote ndani ya mwili wake, anayeteseka na uvimbe wa namna yoyote, uwe ni uvimbe wa kizazi, uwe ni uvimbe wa namna yoyote, katika jina la Yesu leo ninaondosha kila aina ya uvimbe katika mwili wake. Changamoto yoyote iliyomsonga katika mwili wake ninaiondosha katika jina la Yesu Kristo. Kama neno linavyosema, hayupo mahali hapa leo katika jina la Yesu. Yoyote anayetaka kutoka mahali alipofungwa na nguvu za giza, iwe ni uchawi, iwe ni majini, iwe ni mapepo, iwe ni vifungo vya umaskini, vifungo vya kupata hasara, vifungo vya magonjwa, katika jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu ikamtakase katika jina la Yesu Kristo na kumtoa mahali alipofungwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Ninayatoa Mpenzi mtazamaji wangu, mpenzi mtazamaji wangu, maisha yako yalipofungwa na giza, yalipofungwa na wachawi, yalipofungwa na waganga, yalipofungwa na watu wabaya, yalipofungwa popote, katika jina la Yesu ninayatoa maisha yako, ninakutoa katika vifungo vya giza, ninakutoa katika vifungo vya huzuni, ninakutoa katika jina la Yesu. Leo unatoka mahali walipofunga maisha yako na uchawi, maisha yako na uganga, maisha yako na nguvu za ushirikina, katika jina la Yesu. Leo unatoka, leo unatoka katika jina la Yesu. Nguvu za giza zinaachia maisha yako, zinaondoka kwenye malango ya nyumba yako, popote ulipo, walipopandikiza nguvu za giza kwenye biashara, kwenye kazi yako, popote ulipo, kwenye ofisi yako, hiyo mikono ya wanadamu, hiyo mikono ya wachawi ninaikata kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila silaha za kuzimu, ninaziangusha roho za mapepo kwa jina la Yesu. Silaha zote za kuzimu ninaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naachilia nguvu za Mungu zikakutoe kwenye vifungo vya giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mikono ya wanadamu ninaiharibu, mikono ya giza ninaiharibu, mikono ya kipepo ninaharibu katika jina la Yesu. Nafungua maisha yako kiroho na kimwili, kila kifungo kinaharibiwa katika jina la Yesu, na maisha yako yanawekwa huru hapo ulipo. Mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, wewe unateseka, ninakutoa kwenye vifungo vya mateso kuanzia sasa. Wewe uliyelala kitandani kwa muda mrefu, unateseka na magonjwa, ninayaondosha magonjwa kwenye mwili wako kuanzia sasa na kutamkia afya na uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Wewe unateseka na ugonjwa wa HIV, unateseka na ugonjwa wa kansa, unateseka na ugonjwa wa kisukari ndani ya mwili wako, ninaondosha hayo magonjwa katika jina la Yesu. Natakasa damu yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na kutamkia afya, wewe unahitaji afya, na kutamkia afya ya kiuchumi, wewe unahitaji maisha yako kiuchumi upate afya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biashara yako ninaitamkia uzima, ninaondosha roho ya mauti kwenye biashara yako. Wewe ambaye biashara yako ina hali ya kufa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa mtazamaji wangu, endelea kutuma namba, endelea kutuma message yako, endelea kutuma message yako. Nitakuombea, nitakuombea kupitia namba 0718 47 29 49, lakini pia kupitia 0749 22 93 25. Muda wangu ni mchache, tuma message yako, tuma message yako. Nina muda wa kutosha mara baada ya kipindi hiki kuendelea kuziombea message zote zilizofika katika simu yangu. Message zote nitaziombea. Kila unayetuma message yako, amin, ninakushuhudia ya kwamba ninakuombea. Ninakuombea. Wakati huu nataka nikushirikishe wewe ambaye umefuatia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, uweze kumshukuru Mungu kwa sadaka yako. Mpendwa mtazamaji, usiache kumshukuru Mungu kwa kujiunganisha na kipindi hiki cha baraka kwa kutuma sadaka yako. Tuma sasa hivi sadaka yako kupitia namba hizi ambazo nitakutajia na unazoziona kwenye TV yako. Namba ya kwanza ni 0718 47 29 49, ni namba ya Tigo Pesa. Tuma sadaka yako kupitia namba hiyo. Lakini pia namba ya pili ni 0749 25 93 22, ni namba ya M-Pesa ama Vodacom M-Pesa. Tuma sasa hivi sadaka yako ya baraka ya kumwambia Mungu asante. Kuanzia leo simo tena miongoni mwa watu wanaoteseka na magonjwa, miongoni mwa watu wanaoteseka na umaskini, miongoni mwa watu wanaoteseka na hasara. Chochote usichokitaka, tuma sadaka yako, alafu mwambie Mungu asante. Kuanzia leo simo miongoni mwa watu wanaoteseka na hii changamoto niliyoipitia kwa muda kadhaa. Tuma sasa hivi sadaka yako, jiunganishe. Kumbuka sadaka yako ni ya baraka sana, kwa sababu inawezesha vipindi hivi viendelee kuwa hewani. Na kila unapotuma sadaka yako, na sisi tunazidi kukuombea na kutamkia baraka pale ulipotoa, ili Mungu azidi kuyabariki maisha yako. Wakati huu. Lakini kumbuka, unapotuma sadaka yako, jina litakuja hapo Francis. Jina litakuja hapo Francis Mwenyange. Hilo jina unaloliona ndilo jina ambalo litakuja mara baada ya kuingiza sadaka yako. Ukiona jina sio hilo, usitume hiyo sadaka yako, maana jina langu ni Francis Mwenyange. Mungu akubariki kwa kutuma sadaka yako. Wakati unataka nikamwombee yule ambaye yupo tayari kuokoka, anataka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hapo ulipo mpendwa mtazamaji wangu, unaweza kufuatana pamoja nami kwa kusema maneno haya. Sema: Bwana Yesu, jioni ya leo nimeyakubali mimi mwenyewe pasipo kulazimishwa kukupokea Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimechagua kuokoka kuanzia leo na hata milele. Kuanzia sasa ninaacha dhambi, Na kila njia ambayo nilikuwa naiendea isiyokupendeza. Ninakuchagua Yesu Kristo katika maisha yangu, nikutumikie wewe siku zote za maisha yangu. Neema yako ipate kudumu ndani ya maisha yangu yote, katika jina la Yesu ninaomba, amen. Pendwa, kwa kufuatia sala hiyo umekwisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wakati unataka nikubariki wewe ambaye umekuwa pamoja nami kufuatia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi tangu tulipoanza hata sasa. Mungu akubariki na akafanyike baraka katika kazi ya mikono yako. Unataka kazi, pokea kazi. Unataka biashara, pokea biashara. Unataka mtaji, pokea mtaji. Unataka mafanikio, pokea mafanikio yoyote unayoyataka. Mungu akutendee kwa utukufu wa jina la Yesu. Tukutane tena juma lijalo. Kumbuka, hii ni Saa ya Ushindi. Inapatikana kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na Jumapili saa 9 kamili mchana. Mungu akubariki. Amen.